Kwa hiyo kuanzia sasa hivi hilo baraza nimelivunja, sitaki kulisikia tena. Chagua wengine, mkurugenzi atawapitisha, muendelee na kazi.
Mkuu wa Mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti amelivunja baraza la ardhi kata ya Murray wilayani Mbulu baada ya wananchi kulalamika kunyanyaswa, kuomba rushwa na kunyimwa haki zao. Mnyeti akizungumza Febuari 12 kwenye kijiji cha Murray baada ya kulivunja baraza hilo, amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Mbulu Anna Mbogo kuanza mchakato wa kupatikana kwa viongozi wapya wa baraza la kata hiyo.
Mikutano ya kubadilisha, wananchi wachague watu waadilifu wa kwenda kukaa kwenye mabaraza hayo ya ardhi. Kwa hiyo na baada ya hapo mkishakuwa mmemaliza maeneo yote kama haya ambayo mabaraza yana shida, yanalalamikiwa kwa kupokea rushwa, mweke watu waadilifu, watu wenye weledi, watu wenye hofu ya Mungu ili waingie kwenye hayo mabaraza. Na baada ya hapo hao watu mwachunguze vizuri kama kweli wanafaa. Viko vyombo vya uchunguzi. Wananchi wakishampendekeza, hakikisha unapeleka kwenye vyombo vya uchunguzi. Anachunguzwa kwanza kama anatosha, alafu ndio unamteua. Sawa sawa.
Naye mkazi wa kata ya Murray Michael Ame amelalamikia baraza hilo akidai kuwa halitendi haki na kuonea wananchi wanyonge.
Kiwaelekeza kidogo kama sheria inakuwa hivi, bado hawatuelewi, wanatakiwa pewe semina na mwanasheria. Sasa mwanasheria tumemuita bado hajapata muda mzuri wa muda ule mzuri ambao ungetakiwa yeye aje atolee semina.
Ni wazimu kwa hiyo. Ni vichaa. Hata kama unawanyanyasa usiseme.
Wananchi wenyewe kwanza wanatakiwa pewe semina na wajumbe, na baraza nzima inatakiwa ipewe semina ilivyo kisheria.
Sasa unatumia cheo chako vibaya, sio?
Kwa mfano, baraza hili utakuta linavunjwa mara kwa mara kutokana na kwamba wenyewe wananchi hawana ule uelewa wa sheria, ile extra thinking capacity yani iko chini kabisa.
Basi na mkuu wa wilaya nakuagiza ukimaliza ziara hii, kesi hii uisikilize upya na uifanyie maamuzi wewe. Sawa sawa. Mwite mwenyekiti
Hata hivyo, mjumbe wa baraza hilo Velani Anthony amesema wananchi wa eneo hilo wanapaswa kupatiwa elimu juu ya utendaji wa kazi zao.
ndio anaongoza kwa kuwatandika.
Kamati ya ardhi iligawa eneo niliyomiliki miaka mingi sana, ambayo nimeendeleza kupanda miti na ikafikia hatua ya kuvunwa, imechukuliwa bila kujali miaka hizo ambazo nimemiliki.
Kwa nataka niwape pole sana. Sasa uchaguzi umeshafika, fanyeni mtafanya mtakayoyaona nyinyi wenyewe. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, kero zilikuwa chache. Mungu awabariki, maisha mema, tutakuja tena.
Kwa hiyo hiyo ni kilio cha wananchi wengi, mimi nikiwa miongoni mwao.